Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe.
Kuzungumzia na hata panya ukimpa sumu nusu utamtesa. Ule panya utakumuua nyumbani, usimpatie sumu nusu utamtesa. Mpe sumu kamili amalizike mara moja, sio? Kwa hivyo ndio sababu ya elimu nusu tatizo. Tusomeni ndugu zangu vijana, tusomeni ili muone kwamba wazee wetu, mashehe zetu hawa hawakupotea, wapo katika njia sahihi, walikuwa wakijikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa mwezi wa Rajab ni mwezi mtukufu, ni mwezi wa kheri, ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu atuambia tufanye bidii kufanya mambo mazuri. Ndugu yangu, ndio pale wazee wakajitolea wakawa wanafunga. Kumbe kule kufunga walimuona Bwana Mtume Muhammad ndio wa kwanza kufunga, Sahihi Muslim nambari 1157. Mwezi huu kuna tukio ambalo limetokea, huwa wazee wetu wakifanya sana, kama nilivyoelezwa kwenye khutba, nao ni tukio la Isra wa Miraj. Tukio kama hili, tukio hili ndugu zangu Waislamu, lilipatikana na lilipatikana kwa kweli, sio urongo, bali kuna wengine wanasema mtume alikwenda kiroho sio kimwili. Jamani, jambo haliwezi kuwa ni ndoto alafu Mwenyezi Mungu aseme subhana subhana subhana. Ni jambo zito shekhi. Unaposhtuka wewe ukisema subhanallah, maana yake mlio ni mzito, kwa kuwa safari ya bwana mtume ni safari mzito ya kweli. Ndio Mwenyezi Mungu akasema subhana, na mtakatifu wa mawi aliyokamilika ni Mwenyezi Mungu. Kafanyaje? Asra, alimpeleka biabdihi, sio biruhihi, ni biabdihi. Abdu katika lugha ya Kiarabu, hebu soma Lisanul Arab, kitabu cha al-Imam Ibn Mandhur, bingwa wa lugha ya Kiarabu, akwambia abdu ni mkusanyiko wa roho na jasad. Ikija abdu manake ni roho na kiwiliwili. Ndio Mwenyezi Mungu akasema biabdihi, yani alimpeleka mtume live ende akaone mambo, liuriyahu min ayatina, ili ende akamuonyeshe alama zetu, miujiza yetu. Hiyo ni safari ya kweli ya kiroho. Na al-Imamu Ibn Jariri Tabari katika kifasiri haya asema bi abdihi ay biljasadi waruh, alipelekwa bwana mtume na kiwiliwili chake na roho yake, yani live hivi. Ndio maana anakwenda na Jibril anamuuliza kila kitu. Kisha ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfufulia mitume yote. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa ndio imamu wao. Tusalie Mtume Muhammad. Angalia utukufu wa Bwana Mtume Muhammad. Angalia daraja Bwana Mtume Muhammad. Kwa hivyo utukufu wa Bwana Mtume Muhammad kawasalisha mitume yote. Aliwasalisha live hivyo. Na ndio pale aliporudi Bwana Mtume Muhammad kutoka safari kama hii, Abu Lahab alikuwa wa kwanza kumpinga huyu. Ingekuwa ni ndoto ingepinga. Manake hata mtu yote akizungumza jambo ambalo hukulikubali, kwamba hata ndoto zako hizo bana zilete upumbavu bana, au sio ndivyo? Lakini kwa kuwa si ndoto ni kweli. Ndio maana Bilal akamwambia, bwana mtume wewe umezidi bwana, kila siku wewe ni mrongo, lakini leo jambo lako kubwa sana bwana. Utakubali niwaite watu alafu hiyo habari na wewe uwaeleze? Bwana mtume waite. Jamani, ingekuwa ni ndoto ingekuwa hayo, haingepatikana hayo. Ni kuwa ni mambo ya kweli. Bwana mtume alikwenda akaona mambo, na aliopewa zawadi ni swala zetu hizi tano ambazo imamu amesisitiza sana. Swala, ndugu zangu Waislamu, huu ndio mwezi wake wa swala, tuswalini sana. Khutba, katika khutba kuna kipengele cha mwisho kizuri imamu alisoma kwamba wahdharu min ahli albid'a, wahdharu min ahli bid'a. Pengine unajua hili neno la bid'a, Sharif Hussein, kuna watu ulitukule kwamba likitajwa bid'a basi ni watu wa maulidi, likitajwa bid'a basi ni watu wa dhikri. Hujaelewa. Ahlul bid'a sio sisi, sisi ni ahlus sunna wal sisi ni ahlut tariqa bana, sisi ni ahlut tariqa. Ahlut tariqa ndio watu wa sunna. Ukitaka kujua ahlut tariqa ni nani, ni Mwenyezi Mungu ndio aliyotuambia tuwe wana tariqa. Soma sura Nuh aya 16, wala istaqamu ala tariqa, tariqa hiyo ndani ya Qur'ani. Alafu wewe hutaki kuwa mwana tariqa, wewe nini bwana? Kuwa mwana tariqa shekhe. Tariqa ni Mwenyezi Mungu ndio alikwambia uwe mwana tariqa. Wala istaqamu ala tariqa, faida yake nini? La askainahum ma'an ghadaqa. Al-Imamu Ibn Kathir na Imam Suyuti anasema ai la wasanahum fil maisha, watu wa tarika utaona wanacheka, wanafurahi, watabasamu, ndio raha eh? Huwezi kumuona mtu wa tarika ananuna hata siku moja, lakini kule kwingine shida kaistau Salamu Muhammad Sheikh yapati raha barakiwa huji huku sha. Tawaombea ndugu zetu Mwenyezi Mungu awalete huku inshallah, awape imani warudi katika nyendo waliokuwa wazazi wao inshallah taala. Kwa hiyo tarika ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo katuambia tuwe wana tarika. Usiwe mbali wewe na tarika, ni Mwenyezi Mungu ndiye aliyokuambia wala istakamu ala tarikati la askainahum ma'an. Je, tarika ni nini? Twende kwa Ibn Taymiyyah mwenyewe atuambie. Tumalize mzozo eh? Tumalize kazi ili tupate kupiga dishi kwa uzuri, tupate kupiga mchele uzuri, Sheikh Hussein. Tufurahi na tarika yetu inshallah. Tarika ni nini? Kwa nini tunajiita wana tarika? Kwanza aliyotuambia tuwe wana tarika ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa eh? Tarika ni nini? Tarika ndio sunna. Nani akasema? Ibn Taymiyyah. Hebu fungua kitabu cha Ibn Taymiyyah alipokuwa akieleza maana as-sunna, akieleza maana tarika, asema at-tariqa hiya as-sunna. Ukisikia tarika ndio nini?
Sunna.
Wewe sisi ndio ahlu tarika, ndio ahlu gani?
Sunna.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tayib. Salama.
Shukran. Jazakallah khairan.